Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Leo naambia shabiki wa Simba, leo cha kwanza huu umati uliojaa hapa, watu wataka muone Pape Ousmane Sakho, kwa sababu mpaka leo watu wanagugo katika mtandao kwamba Sakho kaja Simba. Yaani wachezaji wote, mchezaji wote akicheza Simba wameakanyaga yule pale, hatuwezi kutafutia X, lakini sisi angalia kikosi hapo sasa hivi. Shomari Kapombe ana mdogo wake anaitwa Ziari Patrick Mwenda. Hasa katika hatari yake baba hatari, unamwona pale Ziari Patrick Mwenda akinani akichoka, unamwona mkongwe nani huyu Shomari Kapombe anapasha pale, unamwona pale anaitwa anachukua maji, kwa sababu wachezaji wa Simba hata jinsi ya kunywa maji wanakunywa ki superstar. Sio Yanga tu, mchezaji katoka kijijini wamechukua Kongomani wamekucheza ngoma. Wachezaji wote wale mkopo. Na pale Kongo mchezaji wote wa Yanga akiuzwa kuna mama ndio topu. Wachezaji wale wa mafungu ukimchukua Kisinda mmoja wale wote Jesus Morocco, hamna Jesus Morocco wala makumbusho. Sisi tuna Pape Ousmane Sakho, mtu mmoja hatari sana kutoka Mali. Hiyo ni hatari kaka. Tunaomba leo na Simba mje mwangalia biliani, pila kacholi, pila pweza, sijui pila nani, pila ku. Lakini sijafungua kijiwe chochote, nataka nimwangalie Pape Ousmane Sakho anavyofanya matusi. Pape Ousmane Sakho ni mtu mmoja mbaya sana. Yaani kwanza jasho, hata jasho lake linavyotoka linatoka kuchezaji. Unajua mchezaji anajua mali, hata uchekaji wake anacheka kichezaji, hata unavyolalamika analalamika kiuchezaji.
Kwa hiyo leo Simba hamjaja kuzindua Baba J wala Mama J, leo mmekuja kuzindua nini sasa?
Tumekuja kuwazindua kina Pape Ousmane Sakho.
Mmekuja kumzindua Pape Ousmane Sakho.
Na kuna mtu mmoja hatari ambaye anaitwa Kibu Dennis. Ule mtu katoka Mbeya City lakini timu ya taifa, mtu mmoja hatari sana. Baba nakwambia sasa hivi Simba mtu akifungwa goli tatu anaenda kambini wanapeana mikono kaka. Mnyama katufunga goli tatu wanapeana tano. Kwa sababu Simba kaka moto moto wote, hata ukiwa kibiriti ukiushika tu lazima ungue.
Simba wanakipiga dhidi ya TP Mazembe majira ya saa 11. Wewe kwa upande wako haikushtui juu ya hili?
Ndugu yangu Nshitui, TP Mazembe siku zote anakuwa salama, lakini Mwarabu naweza nikakwambia mpaka sisi wenzetu walikwambia sisi tunashinda kwa sababu ya corona. Ushanielewa, wamekuja hapa Kapumbu akaweka. Ushanielewa, sasa hivi juzi hapa amekuja kucheza hapa Lupaso wamewekwa na nani na Ligovi. Ushanielewa. Kwa hiyo wenzetu wana mitindo ya kuja. Sasa hivi tunasubiria waje wavae kanzu, waje wavae madera, kwa sababu mwaka jana amenunua sana jezi. Wakija jezi Kaizer Chiefs kashakufa, Plateau United kashakufa. Wanatuambia sisi tunashinda kwa sababu ya corona. Alikuja kipindi hicho alikuwa anamuita Mbaruti nani yule? Zana Omar Kulubali. Zana Omar Kulubali walipokuwa anachukua, sasa Zana Omar Kulubali tokea pembeni. Akaimwaga maji akampasia John Bocco Adebayo. John Bocco Adebayo, kuna mtu anaitwa Nguvu ya Mamba Komai NK14, mtu mmoja hatari. Akaiweka gambani John Bocco Adebayo akaiweka hivi. Kashakufa. Al Ahly. Kwa hiyo Al Ahly sisi ni mteja wetu, popote akija Lupaso anakufa. Kwa hiyo wana Simba tunawaombea kwamba bado tunaombea mema, tunamwombea Mo. Mpira sio maneno. Ingekuwa maneno Love Shooting ingechukua UEFA. Kwa sababu Masau Bwire hakuna mtu anaongea kama Masau Bwire. Lakini tunashukuru kwamba Mo aweke hela, tunamwombea Shum ni mrefu. Kwanza sisi wana Simba tunasikitika sana, tumefiwa na kiongozi mkubwa. Tunaombea sana wana Simba wote, tumepata majonzi, kiongozi anaondoka ni mkubwa. Tunaomba dua ndugu yangu. Tunaomba dua, tuna majonzi sana. Anavyoniona hapa mimi kama mwenye nimeumia sana, tumepoteza jembe. Wenzetu wanashukuru kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua mpira na anajua mpaka mkataba wa wachezaji. Wachezaji wote alikuwa anakaa nao kama wanawe.
Nini unawaambia mashabiki ambao leo hii wamekuja kujumuika katika eneo hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuangalia Simba Day?
Ndugu yangu, kwa ajili ya kunani Simba Day, kwanza ndugu yetu alipata matatizo kwenda kumchukua Pape Ousmane Sakho. Kwa tunamwombea kiongozi wetu apumzike salama na tunamwombea kila la heri, kama ana makosa aliyoyafanya Mungu amsamehe. Sisi wana Simba leo tunakuja kumwakilisha na ndugu yetu. Ilikuwa malengo yake amwangalie Pape Ousmane Sakho, lakini sio bahati. Mungu kampenda zaidi, lakini ndugu yangu tunamwombea sana Askofu.
Mimi sina maneno mengi ya kusema, mpira ni dakika 90. Ni Simba Sports Club ama ni TP Englebert Mazembe? Mpira
Kaka, siku zote katika maziwa na tuila nazi mpaka uonje tutaona ladha yake. Sasa ladha yake ndugu yangu mwana Simba wote, ingia Lupaso uangalie biliani. Utaona mnyama mkali. Mimi ninavyoniona hapa sijafungua pweza popote. Na kuja kuangalia pila biliani, pila kacholi. Wenzetu wanacheza pasa pasi pale, wanakuambia wengi kwamba sisi watangazaji wakina Mpenja wanatupendelea sisi. Yanga mpira unapigwa pupu, mpira kwa kule. Lakini muda wote ule Pape Ousmane Sakho Anachukua mali Pape Ousmane Sakho, anagusa mmoja pale, anampunguza mmoja, anagusa pale, anapiga pale kwa Taddeo Lwanga Engineer, pale kwa Kibu Dennis, ni hatari pale ndugu yangu, katika lango la Simba pale John Bocco Adiba, ni hatari pale katika lango la Yanga pale tarehe 25 mwanangu, tukutane tarehe 25. Lupaso Manara ndio safari yake. Manara ndugu yetu ni Simba, Simba damu Manara. Ingekuwa Manara ni Yanga angerudisha kadi ya Simba.
Kwa hiyo kafuata hela.
Manara kafuata hela. Hata wewe ndugu yangu naona umauti ya magari yanaenda Gongo la Mboto, sijui Mbagala, sijui mkoani, watu wote wanatafuta hela kaka. Kwa hiyo pale itakuwa nasumbua mahakama, lakini kifungo iko pale pale. Manara ni Simba na Manara tunakuombea kama Manara ni Yanga arudishe kadi Msimbazi. Manara ni Simba Sports Club, Manara ni mtu wetu pale, kaja kufanya kazi.
Basi yangu ni hayo, tukutane baada ya dakika 90 tutajua tu ni Simba au TP Mazembe.
Basi inshallah, basi inshallah, kila laheri. Basi inshallah tunaombea kila.
Usinikimbie tu, mimi nitakutafuta baada ya mechi kuisha.
Siwezi nikakukimbia kaka, mimi mwenzako nina hatari. Na mimi nimekuambia kwamba kama Yanga atakuja kufunga tarehe 25, ushanielewa baba, mzigo nauona hapa, kuna mtu kaidiwa hapa. Mimi nimeweka mzigo tarehe 25, nimeambia mshabiki wa Yanga wote kama mwenye mzigo aweke tarehe 25. Yaani kiwango ajikaribie wenyewe. Mshabiki wa Yanga wote tarehe 25. Hizi change za kutumia leo Lupaso. Hizi change kwanza, mashabiki wa Simba wote hakuna mwenye njaa. Lakini Yanga ndio mitihani. Yanga kwanza ametuzalilisha, wengine anakuja na magari ya mkoa, sisi ndio tunakuja na private kaka. Magari ambao wanapanda marais, wanapanda wabunge. Kama sisi wengine tunatoka Serena Hoteli, tumekuja na Kingola. Yaani Kristo kwanza naangalia kuanzia chini, mnyama mkali, juu mnyama mkali. Na Vunja Bei tunakuombea Vunja Bei. Tengeneza katengeneza uzi mkali sana, hata disco naenda. Hata ukienda ukweni ukimchumbia mtu ukivaa jezi ya Simba unaweza kupata mke kaka.
Ana show lakini leo Vunja Bei kidimbwi baada ya Simba.
Nakwambieje hii hatari. Vunja Bei kama ana show kidimbi, wana Msimbazi tukitoka hapo tunamsupport Vunja Bei. Kijana mdogo anajua kupendezesha watu. Hali bongo hii ukimuuliza hata mtoto mdogo anakuambia Vunja Bei hatari sana kaka.
Basi asante sana kiongozi wangu.
Haya, kila la heri kaka.
Shukrani. Hawa ni miongoni mwa mashabiki tu wa Wekundu wa Msimbazi.
Haya, inshallah.
Hawa ni miongoni tu mwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi walikuwa na haya ya kuzungumza kama ulivyowasikia. Sisi hatuna maneno mengi, tukutane ndani ya dakika 90. Dakika 90 ndizo zitakazoamua ndani ya nani ni Simba ama TP Englebert Mazembe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.